Huwa ni mpenzi mwanamichezo aswe mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa nazungumzia klabu ya Simba Sport. Leo nipo na taarifa kubwa za usajili kuhusiana na klabu hii pendwa hapa Tanzania. Licha ya kuwa na msimu mmoja ambao ulikuwa ni msimu wa matumaini, lakini mambo hayakwenda sawa. Klabu ya Simba Sport wameamua kujitusu, na hii kwangu ni swala la kushangaza sana. Kwangu ni swala ambalo sikuwahi kulitegemea. Mpira kweli wa Tanzania umekuwa kwa kiasi kikubwa mno. Klabu zetu zote mbili, Simba na Yanga, lakini Simba ndo wamekuwa siku zote ndo role models wa timu nyingine hapa Tanzania, zimeanza kuthubutu. Huyu mchezaji ambao unamuona kwenye picha hapa, gharama yake timu ambayo anacheza na uhakika Simba wamejitusu mno. Tulikuwa tumekwisha kuwa kwenye ile tunakwamba tunachukua wachezaji average, wachezaji ambao wanakwenda kumaliza muda wao, lakini mchezaji miaka 26 kutoka katika klabu ya Sfaxien, mchezaji alikuwa anawaniwa na klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia Pyramids walimtaka, lakini walitaka kwanza aende kama kufanya majaribio. Hebu fikiria mchezaji wa namna hii ambaye klabu nyingi zimepigana vikumbo, alafu klabu ya Simba Sport wanakwenda kuthubutu na kuchukua mchezaji huyu. Jina lake anaitwa Chriss Kouakou. Naanza kutaja sifa zake. Chriss Kouakou huyu ni kijana wa miaka 26 kama nilivyosema mwanzo, lakini ni raia wa Ivory Coast. Namba yake ni namba 6 na isi hapo umekwisha elewa mbadala wa nani. Na tulivyoenda kwenye press conference, kwenye mahojiano na kocha Fadlu Davids aligusia swala hili la usajili wa kiungo wakati na kusema aliwaambia kabisa viongozi wa klabu ya Simba Sport kama watamuuza Fabrice Luamba Ngoma, watamwacha Fabrice Luamba Ngoma, basi kiungo ambaye anakuja hana bidi hawe wa quality kubwa, na hili limefanyiwa kazi ilivyo, imefanyiwa kazi iliyotukuka. Chriss Kouakou saizi ni mnyama na ni kiungo wa bori kweli kweli, kiungo wa boli kucheza katika klabu ya Sfaxien, anaitwa regularly kwenye timu ya taifa hata kama hapati namba, lakini toka mwaka 2020 hadi sasa 2026 anaitwa kwenye timu ya taifa. Hebu angalia sisi tunaocheza mwingine Pacome, kuitwa kwao kumekuwa ni kudogo, lakini angalia huyu Chriss Kouakou toka mwaka 2020 kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast amekuwa akijumuishwa. Lakini tuachana na sifa hiyo, Chriss Kouakou msimu huu amefunga goli 4 za vichwa, lakini pia ametoa pasi 2 za assist, na hiyo ni bonus kwa sababu kwa kiungo namba 6 kumaliza na goli 4 ni swala ambalo ni kubwa kwa upande wake. Sasa klabu ya Simba wameamua kumalizana na mchezaji huyu, na mwisho wa siku msimu unaokuja tunatamani kuona hiyo partnership kati ya Yusuf Ali Kagoma na Chriss Kouakou. Shabiki wa Simba niandikia kwanza ubaya ubwela kwenye comment hapo, kwa sababu hii kweli ni ya kwetu. Hii ni ubaya ubwela kwa Chriss Kouakou. Tunajua hapo katikati lazima kutanoga, katikati lazima mambo yatakwenda kueleweka, kila kitu kitakuwa sawa. Lazima tupambane na vilabu vingine vyote ili kuweza kurejesha makali ambayo yalikuwa yamepotea ya klabu ya Simba Sport. Lakini swala lingine kuhusiana na usajili wa Chriss Kouakou ambalo linanipa nguvu na linanionyesha ni jinsi gani klabu ya Simba wamekuwa serious zaidi ya serious yenyewe, ni mkataba ambao wamempatia Chriss Kouakou, mkataba wa miaka 4, lakini una bonus ya kuongezeka mshahara kwa jinsi atavyokuwa ana perform. Lakini pia mkataba wake, kama Simba Sport watafanikiwa kuchukua ubingwa ndani ya msimu wake wa kwanza, basi mshahara utakwenda kuongezeka maradufu. Lakini Chriss Kouakou amepewa bonus ya goli. Kama atafanikiwa kufunga goli au atafanikiwa kuassist goli, basi atakwenda kupewa kitita. Hapa tunazungumzia usajili uliotukuka, ndo usajili wa Chriss Kouakou. Shabiki wa Simba niambie unatoka maeneo gani? Mimi nipo hapa Mr. D20, nipo shabiki wa Simba. Niambie unatokea maeneo gani na unasikiliza ukiwa wapi, na yapi maoni yako kuhusiana na masuala ya uongozi wa klabu ya Simba. Hatujazungumza hapa masuala ya uongozi, lakini kidogo nahitaji nisikie kutoka kwako. Yapi maoni yako kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba? Unafanya vyema uendelee kubaki au unazingua uondoke? Lakini kuna swala lingine ambalo nilitamani tulizungumze hapa, ni swala la mchezaji Steve Desse Mukwala, kwa sababu kuna namba 9 ambaye anakuja. Bado taarifa hazijawa confirmed, lakini kuna namba 9 ambaye anakuja, kwa sababu sikupi taarifa ambazo ni za kubahatisha. Nasubiri kwanza tupate confirmation na nitakupa jina, eneo alilotokea na characters zake. Sasa mchezaji huyu anayekuja, kumekuwa na debate kubwa kati ya Leonel Ateba Mbida na Steve Desse Mukwala, striker mrefu kuzidi goli, nani aondoke katika klabu ya Simba Sport? Mimi sina mengi ya kuyasema, lakini kwenye comment hapo nitaandika mchezaji ambao mimi natamani aondoke kwa urefu, lakini wewe pia unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo. Lakini kiuhalisia mimi nilikuwa naona Steve Desse Mukwala bado alikuwa na nafasi sana katika klabu ya Simba zaidi ya Leonel Ateba Mbida, licha ya kwamba wote ni wachezaji wazuri. Yoyote atakayebaki najua anaweza kuwa na msimu mzuri unaokuja na akaenda kuisaidia klabu ya Simba, kama wote ambavyo tunatamani kuona klabu ya Simba wakifanya vizuri, basi ndo furaha ya wana Simba. Usahau kusubscribe na kuniambia kwenye comment hapo wewe ni shabiki wa Simba kutoka maeneo gani. Ubaya ubwela utambaye kwenye comment. Ubaya ubwela utambaye kwenye comment. Asante sana, asante shabiki nambari 1 wa Simba Sport hapa Temeke, Tanzania. D20, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.